Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub.
Mchapakazi hodari, hard working. Yaani wakati wote utakapompigia simu ukimpata, sema rais, usiwe na wasiwasi, kesho hilo jambo litakuwa limefanyika, na analitimiza. Ni jasiri ambaye hakuogopa kusema na kulisimamia analoliamini. Maana nilikuwa sasa sina hotuba mpya. Hata mkikaa unakaa naye hivi, haoni tabu kukueleza maoni yake. Kama nadhani rais, hili ili tufanye hili sio sawa. Sasa unasemaje? Tufanye hivi, tufanye hivi, na mimi nakubaliana nao. Lakini hapa na wewe sio sawa. Unaonaje tungefanya hivi, tungefanya hivi? Sema rais, sawa sawa. Ndio mtu ambaye haoni haya. Maana kuna wengine anachosema rais ndicho ndio mzee. Ndio mzee. Alafu yakiharibika anasema mimi nilijua tu, lakini mimi nilijua tu kwa mwendo huu hili jambo litaharibika, lakini maybe hakuwa hivyo. Lile ambalo haliko sawa, haliko sawa. Hakika taifa limepoteza mmoja wa watu wake muhimu. Hakuna mtu atakayeishi milele, maana ndio jambo la msingi. Hakuna atakayeishi milele, limetokea, lazima tulikubali. Sasa kila mtu ana siku, saa, sababu na namna yake ya kuondoka. Tukishakubali kwamba hakuna atakayeishi milele, mwenzetu ametimiza wajibu wake, msemo mzuri, amemaliza mwendo amemaliza mwendo na kazi. Kwa hiyo sisi tukubali hiyo. Inauma moyo, lakini kwanza nilisema katika ile nilisema natoa salamu za rambirambi na mkono wa pole kwako shemeji yangu Lucas Membe na watoto wenu Cecilia, Richard na Dennis, pamoja na mjukuu, ndugu na jamaa wa marehemu. Na wapeni pole kwa msiba mkubwa uliowakuta, lakini napenda kuhakikishia kuwa hamko peke yenu. Mimi nipo, baba mkubwa, tumekaa wote kwa muda mrefu sana. Nilikutana na Bernard kwa mara ya kwanza mwaka 1984. Tulikutana tu kwa, naweza kusema kwa bahati. Wakati nilikuwa chuoni pale Monduli, na mimi nilikuwa napiga profesa pale kidogo. Nilikuwa nasafiri, tukakutana airport. Tukakutana na mkubwa wake Bernard, ambaye alikuwa mkubwa wetu jeshini. Akaniita, kaka njoo, nataka kukutambulisha kwa kijana wangu huyu. Basi toka siku ile tukawa marafiki. Hatukuachana tena, yani anasema toka 84 mpaka alipofariki. Ni mtu ambaye tumekuwa pamoja sana. Na familia zetu zimekuwa karibu. Lucas na mke wangu Salma tunafahamiana sana, tunatembeleana. La kwao langu na la kwangu ni lao. Kwa hiyo hiyo ndiyo maisha yetu, na kwa nimemhakikishia kama vile ambavyo nilikuwa na Bernard, kama vile ambavyo Salma alikuwa na wewe wakati Bernard yu hai, hakutakuwa na mabadiliko.
Mimi pamoja na mke wangu Salma na wanafamilia wetu, mwanangu Ridhiwani yupo hapa na ndugu zake wengi wako hapa. Miraji nimemwona, Ali namwona, wapo wengi hapa, Mwanasha na mwana binti zangu wote, hakuna ambaye yuko mwingine. Modi tunamwita, naye yupo hapa. Oh, almost everybody in my family is here kwa sababu ya ukaribu tuliokuwa nao na familia hii. Nimesema sina mapya zaidi ya hii salamu ambazo siku hizi kwenye mitandao ikitoka tu inaondoka. Inatoka. Nimeandikia Lucas, lakini anaisoma asubuhi, imefika kwa kila mtu. Kwa hiyo niseme hiyo tu kwamba jamani, labda niliyoiongeza tu, nimefahamiana naye lini? Toka 84, miaka mingi. Ndio maana nimesema kwamba ni mtu ni mwamini na mtumaini. Kwa hiyo kama unaungana na wengine tu, amemaliza mwendo wake vizuri, ameitumikia nchi yetu hii vizuri. Labda lingine niseme tu, sasa kuna kipindi kile bwana akakasirika. Alipokasirika akahamia kwa Zitto. Zitto ndo alimuita akamwambia tukae tutengeneze pamoja. Kilikuwa kigumu, kipindi kigumu sana kwangu mimi namna ya kuhusiana naye, lakini nimesema hivi, yeye ameamua kuchagua mlango ule wa siasa, lakini undugu wangu mimi na yeye hauna mabadiliko. Maana hata kwenye familia, wengine Chadema, wengine ACT, wengine CCM, ndio tunavyoishi hivyo. Kwa hiyo haiwezekani kwamba kwa sababu Membe ameamua kwenda kuwa chama kingine niseme basi mimi simtaki. Sio siwezekani. Nimeendelea ku contact naye. Kwa kweli nimejaribu sana kuona kama tunaweza tukatatua changamoto zilizokuwepo, lakini hiyo sio hadithi ya hapa. Hiyo sio hadithi ya hapa. Kwa hiyo niseme tu kwamba kitu moja ambacho nimeshukuru ni kwamba kifo kilipotokea mimi nilikuwa niko Korea Kusini kwenye shughuli zangu hizi za Global Partnership for Education. Nilikuwa nazungumza na serikali ya Korea kwa ajili ya kuomba watupatie pesa zaidi. Tunapita kwenye misukosuko kidogo sasa hivi. COVID, pesa nyingi zimetumika kwa ajili ya kupambana na COVID. Imetokea hili la Ukraine sasa, wakubwa wote zile hela zilikuwa za maendeleo wakubwa wanazipeleka huko kwenye vita vya kuishinda Urusi, sijui watafanikiwa lini. Kwa hiyo sisi bajeti yetu ni dola bilioni 5, tumepata bilioni 4, tunatafuta bilioni 1. Lakini bilioni 1 yenyewe ndio sasa imeingia hitilafu hii, na wengine hata zile walizotuahidi wanaanza kuwa na mashaka. Kwa hiyo sasa hivi tuna visafari vingi duniani kwa wakubwa wale kuwasisitiza kwamba bwana, please keep the promise. Kwa tumekuwa na serikali ya Korea, mkutano umekwenda vizuri na bado tutaendelea kutafuta zingine. Sasa leo nilikuwa tulikuwa kwenye mkutano mmoja na Balozi Togolani kwenye gari mle, akaniambia umepata habari ya Bernard? Nikamwambia habari gani? Habari sio nzuri sana. Nimeambiwa na Balozi Kairuki kwamba imetokea pale kwenye hospitali yao pale ya Kairuki. Nyamaza kimya, nikamwambia nakushukuru basi. Basi. Lakini ilinishock sana kwa sababu Alhamisi, ile siku ya Ijumaa, Alhamisi tuliwasiliana. Alhamisi tuliwasiliana na Bernard. Kwa sababu nilikuwa na kule Korea Kusini nilipokuwa nakwenda Kuwahi kuwa balozi wa Korea anaitwa John. Yule balozi alisoma pamoja na Bernard pale Johns Hopkins Masters. Baadaye akaja kwa posted Dar es Salaam. Niliwafahamu wote wakiwa mara kwa marafiki wakiwa pale Johns Hopkins. Hata alipokuja Dar es Salaam walikuwa marafiki, wakati mimi rais. Kwa hiyo nilipokuwa nakwenda kule, balozi pale Tobulani alipanga niende nikampe pole. Alipofariki yule balozi, nilimtuma Membe akaenda kwenye kuniwakilisha kwenye mazishi yake. Kwa hiyo nikapenda kukutana na mama na mkewe tu nimpe pole. Kwa hiyo lakini sikumwambia mtu hapo, nilimtumia message kwa bana, Jumamosi nitaonana na mke wa John. Akaniambia, kumbe huko huko, basi fikisha salamu zangu. Kwa hiyo tukapiga story akiwa hali ya kawaida tu. Sasa siku ya Ijumaa pale nilipoambiwa kwamba kafa pale Kairuki, sasa umetokea nini? Kanyamaza kimya. Wakati mwingine kutoa maoni yako inaweza kuchukuliwa kwamba ndio habari ya ukweli, na mimi naweza kuchukuliwa kwamba na mimi mpika majungu. Basi kwa hiyo nilishock sana, kwa sababu ni mtu ambaye afadhali ungekuwa umepata habari kwamba alikuwa anaumwa, lakini nimezungumza naye Alhamisi, Ijumaa asubuhi kafa. Lakini ndio hivyo, kila mtu kwa siku yake, saa yake, sababu yake na namna yake. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake